Yes.
Bwana, kama shabiki wa Yanga, naomba neno lako moja kwa issue ya FEISAL SALUM.
Kwa hicho ya FEISAL SALUM, sawa, tunasema kwamba Yanga kama taasisi bado nadhani wanasimamia msimamo wao kama taasisi, na ili usiwaharibu wengine waliopo ndani ya kundi. Taasisi kama taasisi inatakiwa iendelee kusimama katika msimamo wake, na bahati nzuri TFF wametoa haki kwa Yanga kama taasisi. Kwa hiyo kimsingi tunatakiwa tuendelee kuheshimu maamuzi. Kwa hiyo hata wale washauri wake sijui mawakili wake bado hawajamuongoza vizuri. Kimsingi alitakiwa arudi kwenye klabu aombe wale washauri wake waende nao pale ndo waombe kwenye klabu ili kama huruma ya klabu itokane pale, kwa sababu kwenye vyombo vya sheria tayari imeshaonekana kwamba wanashindwa. Tayari itakiwa arudi kwenye klabu, ila kutokana na ile confidence yake sasa hivi imeshapotea, itakiwa arudi kwenye klabu aombe pale kwamba sasa hivi sitakuwa yani uwezo wa kusimama uwanjani na nikafanya vizuri utakuwa mdogo. Na Yanga bahati nzuri ameshatoa option ya kwamba tunaruhusu hata akija kama anataka kuelekea mahali tuko tayari kumfungulia njia.
Wewe binafsi bado na mapenzi naye?
Tuna mapenzi naye kwa sababu sisi kama klabu bado tuko neutral. Hatujamkacha moja kwa moja kwamba tayari tumeshamuondoa kwenye nani yetu. Kwa hiyo tuko neutral. Kwa hiyo akirudi tutampokea. Akiendelea na safari basi nafsi zetu tutamalizia kile kipointi kilichobaki kujua kwamba hatunaye.
Bwana, kauli yako ni ipi kwa shabiki wa klabu ya Yanga ambao wapo majumbani na hawaamini kipi ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo?
Mimi yani kikubwa sana nasema kwamba ushindi wa timu yoyote, shabiki ametajwa kwamba ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kimsingi zinapotokea mechi zetu hizi za mwisho, tusisubiri kushangilia ubingwa, tunatakiwa tuwahi viwanjani kuweza kusapoti timu ili kutafuta matokeo ya mechi za mwisho, tutangaze ubingwa mapema.
Fresh kabisa brother.
Kama kawa, mambo yanaenda.
Kama kawaida. Fresh.
Mbona kama umechoka hivi?
Ah, mambo yanaenda.
Mwananchi umechoka sana.
Ah, hamna, nipo vizuri.
Mapema kabisa.
Ushindi upo, ushindi upo. Ushindi upo. Tunashinda leo, lazima goli tatu, lazima tushinde.
Goli tatu.
Goli tatu.
Lakini mchezo kati ya Geita Gold na Yanga hujawahi kuwa mchezo rahisi. Wewe mchezo unautazama vipi?
Ah, si tumejipanga na timu yetu tunaiamini ipo vizuri. Wachezaji wetu wanajiamini. Saizi washakaa vizuri, najua ushindi upo. Na ukiangalia tena wana morali ya kushinda ya kutoka mchezo wa kimataifa walioshinda ule na Real Bamako. Kwa hiyo leo ushindi lazima upo.
Watu wanasema huenda leo Yanga ikafungwa kwa sababu kuna mchezo mkubwa umetoka kucheza hapo nyuma. Leo huenda wakafungwa. Wewe unaonaje?
Ah, Yanga wana mwendelezo, wanaendeleza pale pale ambapo wameishia. Kwa hiyo ushindi lazima. Wanaendeleza pale pale walipoishia na Bamako, kwa ushindi leo lazima. Kama kawaida Yanga watashinda. Inshallah.
Bwana, kumekuwa na lawama nyingi sana kwa washabiki wa klabu ya Yanga kutokucheza kwa Mamadou Doumbia. Watu wanalalamika haja kufanya nini, mbona hachezi? Wewe kitendo cha yeye kutokucheza wewe unakichukuliaje?
Huo ni mpango wa mwalimu. Mwalimu ana kikosi chake. Kwa hiyo mwalimu kulingana anavyomuona mazoezini, Mamadou Doumbia ataingia taratibu kwenye kikosi. Kwa hiyo mwalimu atampanga tu, siku akiona yupo vizuri kwenye mfumo atamuweka tu kikosini. Siku ikitokea Mamadou Doumbia ataingia. Mechi bado zipo nyingi.
Au tuseme kwamba pale Yanga hajaweza kumweka mtu benchi kupata hii namba?
Wachezaji wapo wengi wa namba ile. Kwa hiyo Mamadou Doumbia naye ni mchezaji mojawapo wa ile nafasi ya beki. Kwa hiyo mwalimu ana machaguo yeye kulingana na mechi na mahitaji ya mwalimu.
Mpaka sasa mpo kileleni kwenye ligi ya NBC, mbio za ubingwa unazitazama vipi?
Ubingwa upo, ubingwa upo. Yanga naona wana nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Na ukiangalia tofauti ya pointi mpaka saizi gap la pointi 8.
Hata tano hivi sikosei.
Gap la pointi 5. Maana leo zitakuwa gap, tukishinda leo tunashinda, lazima tushinde.
Bila unadunda lakini.
Tunashinda. Pointi 8 lazima. Pointi 8 lazima tumwache mpinzani wetu nyuma, pointi 8.
Lakini kwa ukaribu huu ambao mpinzani na yeye kila siku anashinda, huwezi kuhisi labda ipo siku anaweza akakufikia ama akakuzidi?
Hilo lipo kwenye mpira lakini sio hivyo, sio kiwepesi hivyo kwa Yanga Afrika nayo hivyo iona saizi. So rahisi sana kwa Yanga hii ya saizi, so rahisi huyu mpinzani kuja kutukuta. Sababu na yeye lazima tu kuna mechi lazima atadondosha, japo kusale hata mimi mwenyewe naweza nikasale. Tunaweza tukasale mechi moja, ila sitegemei kama zitakuwa mechi nyingi za kusale.
Jana kashinda akaweza kumpiga mtu goli 3-0. Kwanza mchezo ulitazama?
Sikubahatika kuutazama jana mchezo. Sikuutazama kabisa.
Lakini matokeo bila shaka umeyapata.
Nimeyapata.
Umejisikiaje baada ya mtandao kumpigia mtu chuma 3?
Na mimi kwa sababu leo nina mchezo nikasema, nikajipozea, nikasema na mimi leo nina mchezo, na mimi leo nikishinda bado nitakuwa na gap, nitaongeza nafasi mbele. Kwa hiyo sijaumia sana.
Sijaumia kwa sababu hata ameshinda lakini bado yupo pale pale.
Yuko pale pale wakati amezidi pointi 3 juu.
Hajanizidi mimi, labda amewazidi wengine, lakini pointi 5 mimi bado namzidi yeye.
Pointi 5 umemzidi, lakini mwezi wa 4 hapo nakutana naye na plani ya kukupiga.
Hapana, hapana. Hana ujasiri Simba wa kunipiga mimi saizi.
Simba anasema msimu huu utoki.
Hapana, hapana, hilo alipo kabisa. Alipo lazima apigwe tu.
Amejipanga, lakini kuna kina Baleke pale.
Hapo hapana, yaani asitegemee hiyo nafasi. Hiyo asitegemee kabisa. Lakini akina Baleke na sisi tuna wachezaji wapo vizuri na timu yetu saizi imeungana.
Mchezo hujatazama, lakini goli 3 za Simba jana zote zimefungwa na John Baleke, mmoja wa wachezaji ambao mlikuwa mnawabeza, wengine walikuwa wanamfananisha na Musonda. Kwa hiki ambacho umekifanya jana Baleke, wewe unasema kwamba Baleke anafanana na Musonda?
Msonda naye yupo vizuri. Msonda bado tu anahitaji mechi nyingi za kucheza. Baleke nani, Msonda yupo vizuri. Atacheza naye atafunga tu magoli. Msonda yupo vizuri naye mwalimu akimwamini akimpa nafasi naye atashinda.
Lakini tukiacha Simba na Yanga, wewe ukiangalia sajili ya Musonda na sajili ya Baleke, wapi ambapo wamewini?
Zote ni sajili. Sajili ni kama kamari. Kwa hiyo unaweza ukasajili kulingana na wakati ule jinsi alivyokuwa, kumbe akaja huku akawa mbaya. Kwa hiyo ni kama kamari hivi unavyochezesha kamari, mchezo wa kamari. Kwa hiyo Yanga walivyokuwa wanamsajili Msonda kule alikuwa na goli 11. Simba nao wanavyomleta nani Baleke walimuona yupo vizuri. Unaona? Lakini Yanga nao walimuona lakini bado hajafikia kile kiwango ambacho alikionyesha akiwa na Power Dynamo nani Kennedy Msonda.
Lakini Baleke hadi sasa hivi ana magoli 4, Musonda sidhani kama ana goli lolote kwenye ligi ya NBC.
Atafunga inshallah.
Ligi inaisha lakini.
Atafunga. Atafunga tu. Na anaweza akafunga hiyo hiyo tarehe 16 mwezi wa 4.
Mechi ya Simba na Yanga.
Hiyo hiyo anaweza akafunga goli. Anafunga goli. Kwa hiyo subiri siku ikifika yeye atapigwa.
Bwana, kauli yako ni ipi kwa washabiki wa klabu ya Yanga ambao bado hawajafika hapa uwanjani?
Wajitokeze kwa wingi. Mechi tunaohitaji nayo na mchezo tunaohitaji nao na lazima tutashinda, wasiogope. Wasiogope, wajiamini.
Jana ba John Baleke umemwona?
Baleke nani wao?
Chuma tatu kuingia kati.
Baada hapo alionekana tena. Si bahati mbaya mipira imekuja imemkuta mipira anaweka. Lakini Mayele anatoka mpira mbali. Yaani nani goli anatafuta. Kwa Baleke mtu mpira ule mpira mwingine anasukuma mikono. Watu wafanya oni.
Sasa mikono imekuwa kipa tena au inakuwaje?
Unaona fanya ingia vile abiduka nao. Shughuli hamna mwe.
Tofauti ya Baleke na Fiston Kalala Mayele ipo wapi?
Tofauti kubwa sana. Yaani kubwa sana.
Ukiacha idadi ya magoli waliokuwa nayo.
Mayele bwana, Mayele ule forward. Ile forward babu. Sababu anajua kutafuta mali yule akae mbele aseme andalie mipira. Yeye mpira kama haija anatafuta mwenyewe. Kwa sababu Baleke yule mipira kutana na mitatu bahati mbaya akaweka. Baki ilipotokea hapo na ana shughuli.
Ila baada ya pale sinakuja akatolewa.
Sasa kaka yule kutoka dakika 70 yule. Dakika 70 yule kutoka ule.
Ila kafanya kazi kubwa lakini.
Magoli amefunga si dakika si 30 za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anamanuka manuka mule. Aruka naeleweki yani.
Kwa hiyo kwa mchezo ambao klabu ya Simba jana umeucheza, wewe nani ambaye kakukosha sana?
Pale bwana Simba pale anajua ni bwana tuseme Simba nzima anajua mpira mmoja tu.